Miongoni mwa stori ambazo zimemeki headline katika mitandao ya kijamii mwaka 2024 ni kuhusiana na tukio ambalo huwakutanisha mastaa wakubwa duniani kote, Met Gala ambayo imefanyika mwaka huu Mei 7 mwaka 2024. Kubwa zaidi ni muonekano wa mastaa, lakini pia wingi wa mastaa ambao walifika katika tukio hilo, na kubwa zaidi pia ni baadhi ya mastaa ambao walionekana kwenye red carpet wakiwa wamedamshwa kwa mavazi ambayo wameyavaa kwa gharama kubwa sana. Sasa nikaona isiwe noma, wewe nikusogezee list ya mastaa ambao unawafahamu walikuwepo kwenye tukio hilo usiku wa kuamkia Mei 7. Wa kwanza ni Cardi B, mmoja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri zaidi katika mziki wa kufoka kutoka huko nchini Marekani. Miongoni mwa wasanii hao pia walihudhuria tamasha hilo. Lakini pia kuna Jennifer Lopez, mmoja kati ya wanadada maarufu zaidi na nguli katika tathnia ya uigizaji lakini pia mziki, naye pia alikuwepo katika tamasha hilo. Lil Nas pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii hao ambao walifika katika tamasha hilo la Met Gala mwaka 2024 Mei 7, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa kufoka kutokea huko nchini Marekani na wanaongoza kwa kuwa na trend nyingi sana. Pia alikuwepo katika tamasha hilo. Kulikuwa na Kendall Jenner, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi huko nchini Marekani, lakini pia na yeye alikuwepo katika tukio hilo. Nicki Minaj, mmoja kati ya marapa bora zaidi wa kufoka kutokea nchini Marekani. Cha ajabu pia kutoka kwa Nicki Minaj, mmoja kati ya marapa ambao watu wengi wanategemea sana kubeba tuzo ya Grammy. Mpaka sasa ninapozungumza, Nicki Minaj hajawahi kubahatika kupata tuzo kubwa kama hiyo ya Grammy, licha ya kwamba Cardi B yeye pia ashawahi kuipata tuzo hiyo. Naye pia Nicki Minaj alikuwepo katika tukio hilo. Na Kim Kardashian, mmoja kati ya wanamitindo wakubwa zaidi duniani, lakini pia mzazi mwenza wa Kanye West, alikuwepo pia katika tukio hilo. Sasa cha ajabu ni kwamba nilikusogezea story kuhusiana na Rihanna kwamba atakuwepo katika tukio hilo, na yeye pia aliweka wazi kwamba hatovaa sana kwa kuumiza kiasi kile, na akasema kwamba this time atavaa kawaida sana. Cha ajabu ni kwamba kutoka kwa Rihanna hakuweza kutokea usiku huo wa Met Gala mwaka 2024, licha ya kwamba ndo mwanadada ambaye huwa anawakimbiza kinoma noma kwenye mavazi, hajatokea kwenye tukio hili mwaka huu 2024. Sababu ambazo ameziweka wazi ni kwamba alikuwa akisumbuliwa na mafua, kwake ikawa ni ngumu zaidi kuweza kudrop katika tukio hili. Mtazamo wako kwenye comment. Hii ni A Digital, lakini pia tunapatikana masafa ya 92.9 Dodoma, lakini pia katika mitandao yote tunapatikana Instagram A Digital, lakini pia X A Digital, lakini pia YouTube A Digital. Nenda like, ka share, ka subscribe, uwe mtu wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo zina trend ikiwa ni Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na tukio ambalo huwa linateka ulimwengu mzima, Met Gala, ambalo kwa mwaka huu 2024 limefanyika huko nchini Marekani, ambapo ilikuwa ni Mei 7, na nimekusogezea list ya wasanii ambao ni maarufu zaidi duniani na wamefika katika tukio hilo. Mtu kama Cardi B, Jennifer Lopez, Kendall Jenner, lakini pia Lil Nas, Nicki Minaj na Kim Kardashian na wengine wengi sana ambao walifika kwenye tukio hilo, kama video ambazo umeziona zikidisplay hapo. Ni msanii gani ambaye unadhani kaumiza sana kuliko wote? Acha comment kupitia mitandao yetu pendwa ambayo nimekutajia hapo mwanzo. Bye bye until next time. Inaitwa Kani.